Msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara kuu ya Nairobi kwenda Nakuru wakati maafisa wa mamlaka ya usalama na uchukuzi nchini NTSA kwa ushirikiano na idara ya polisi walipoendesha msako wa magari mabovu na yanayovunja sheria za trafiki. Msako huo ulilenga magari ya uchukuzi wa umma na ya binafsi.
Some of the things that we are focusing are vehicle compliance, the roadworthiness of vehicles. We are looking at driver compliance. We are looking at SACCO compliance, and we are looking at even the conductor compliance.
Maafisa hao wamesema kwamba kuhitilafiana na vidhibiti mwendo kumesalia kuwa chanzo kikubwa cha ajali za barabarani.
Enforcement on compliance is a continuous exercise. We are only here to reinforce just because we are in a festive period and many people are out traveling, and just to make sure that they have a safe travel along our roads.
Mamlaka hiyo pia imetangaza kwamba itarejesha vifaa vya kupima viwango vya pombe mwilini kama njia moja ya kukabiliana na madereva walevi.
We are well equipped. We are well equipped, and of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving.
Aidha, wamesema kwamba operesheni hiyo itaendelea katika sehemu tofauti nchini ikilenga kupunguza vifo vinavyotokana na ajali za barabarani na kuhakikishia Wakenya usalama wao.
And in our random checks, we discovered that although the speed limiter is valid or is fitted, and the certificate indicates that it is valid until May next year, we did a random check to just verify that it's indeed working. And as you've seen, it's not working, it's not limiting.
Clement Masombo, KTN.
Eneo la Mlima Kenya limeonekana kugawanyika huku upande wa mashariki mwa Mlima Kenya wakidai magharibi wamekosa kuwajibika kuwaunga mkono wakiwa serikalini. Huku naibu wa rais Kithure Kindiki akitokea sehemu ya mashariki na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akitokea upande wa magharibi, hali ya atiati imejitokeza huku viongozi wa mashariki wakitishia kujiondoa kwenye siasa za mlimani. Kama anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki, eneo la mlima likiwa na wapiga kura wengi, je, migawanyiko hii itaathiri vipi siasa za mwaka 2027?